Pride.
Habari hii ya majonzi inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Mwanamke mmoja mkazi wa kata ya Moshono mkoani Arusha anayefahamika kwa jina la Marry Michael amempiga na kumjeruhi mtoto wake mdogo mwenye umri wa miaka 3, hali iliyopelekea kukutwa na umauti kwa kudai kwamba mtoto huyo alikuwa hapendi kula.
Tukio hili likoje na aliyefariki ni nani?
Aliyefariki ni mwanangu. Sasa tukio siwezi elezea kwa urefu sana kwa sababu mimi nilikuwa kazini nikashangaa tu mama yake kaja analia, anasema yeye mwenyewe ndo kamuua mtoto kampiga na mwiko.
Na labda tukirudi nyuma kidogo, amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara?
Kuna kipindi alifanya, ila baada ya kumtolea taarifa kwa dada yake nahisi aliacha.
Wamekuwa akimpiga mtoto mara kwa mara?
Hapa hiyo ya mara kwa mara mimi sijaona.
Mtoto anaitwa nani na anasoma darasa la ngapi na ana miaka mingapi?
Mtoto hasomi shule, anaitwa Dora Krista, lakini bado hajaanza kusoma. Ana miaka 3 kasoro. Alikuwa anafikisha miaka 3 mwezi wa 7.
Na ni mtoto wako wangapi huyu?
Wa kwanza. Umeniumiza sana. Ndio.
Ushauri wako kwa wazazi ni upi? Kwa sababu huenda mama alikuwa tu anampiga kwa ajili ya kumuonya na vitu kama hivyo, lakini ikatokea bahati mbaya.
Ushauri wangu si wazazi hao wazazi ambao ndo wakina mama wanaokaa na watoto wanatakiwa waache kujichukulia hizo sheria za kupiga watoto wadogo ambao hawajielewi.
Naitwa Agripina Joseph. Nilipigiwa simu na mdogo wangu ndo akanipa taarifa.
Akasema kilichosababisha zaidi umauti wa shangazi yako ni nini?
Kwa kupigwa na mama yake. Mama yake alikuwa anamchapa, ndo hapo mauti ukampata.
Na mwanzo ulipouliza sababu kosa ilikuwa ni nini mpaka akamchapa mtoto na mwiko pamoja na kipikicho?
Alikuwa anamlisha chakula, alikataa kula basi.
Jina langu naitwa Zakaria Manyanda Masalu, ni mkazi wa hapa Moshono. Ndio.
Ile tukio umelipataje?
Hii tukio bana limenipata kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Kwanza kabisa nilikuwa natokea kazini, mimi na mke nakaa chumba hiki hapo. Sawa. Ilikuwa mida ya saa 1 hivi kama dakika kama 50 na kitu hivi. Sasa nimeshuka pale posta, nataka nibadilishe gari. Nishuka sasa, nikasema ngoja nipitie pale matunda pale. Anza kuchagua matunda hivi ya jioni, maparachichi manini. Kiwango kasafiri. Akanipigia simu. Uko wapi? Kwambia niko mjini. Hapana, gari naelekea nyumbani. Mbona nasikia nyumbani kuna tukio? Ambia nini tena? Mtoto wa mke wa DC kafariki. Kivipi?
Na wakati asubuhi mwacha mzima.
Haumwi sasa sina napita unawaona. Hamna tatizo. Nikamwambia mimi sijapokea taarifa kutoka simu yote. Wewe mbona mapema sana na uko mbali? Chumba hiki hapo hivi kuna binti wa kike mdogo. Kama form 4 mwaka huu. Ni mkubwa anaelewa. Sasa kumbe yale matukio akawa anayaona kwa wakati ule. Mpaka sasa inakuja kutokea akamtumia message. Sio anawasiliana. Sasa kule akai pata taarifa kabla yangu mimi. Nikachana kila kitu, kapanda gari chap chap. Shuka hapa nakutana kweli kuna taharuki kama hiyo.
Na kama majirani, mara kwa mara mmekuwa mkipata taarifa hizi za huyu mama kumpiga mtoto?
Bana, kuna mazingira fulani unaweza ukazungumza, kuna vitu ambavyo tunavyoviishi kwenye mazingira ya jamii ambavyo sio poa. Unakuta mjini kuna tabia mtu unaishi kila mtu kivyake. Sasa ukijaribu kugusa kitu cha mtu, mtu anaona kama vile unafuatilia mambo yake. Alafu unaonekana kama vile snitch wa mtu. Unajua unaingia mambo za watu. Sasa huyo mtoto bana Kutoka yenyewe ni uongo. Unaweza kukaa hapa ndani ya miezi miwili hujamuona mtoto.
Kwa jina naitwa Sion Elias Molele, balozi wa mtaa wa Nanja, shina namba 2. Muri wangu ndio namba 2. Mimi ni mwenyeji wa hapa sana, ni balozi kwa miaka mingi sana. Hivyo nimesikia kwamba mama alimwadhibu mtoto kwa mpekecho, mpekecho ukavunjika, akachukua mwiko, na ni mtoto mdogo wa miaka 3.
Uliwahi kupata kesi yoyote ambayo inahusiana na hili?
Hapana, hapana.
Sawa. Kama balozi, ushauri wako kwa wananchi wako hapa ni nini?
Ushauri wangu kwa wananchi, hata kama mtoto ameweka shilingi 100,000 jikoni ikawaka moto, sio kumwadhibu kiasi hicho, unamkanya. Maana kupotea kwa pesa si kama roho ya mtu.
Kwa kweli kama mama, kwanza inasikitisha sana. Napenda tu nishauri wa mama wenzangu, watoto kweli wana kero kwenye kulea, ila inahitaji hekima, inahitaji uvumilivu. Naamini hata sisi wazazi wetu hatuna historia kamili, lakini pia tuliwasumbua sana, ila ni hekima tu ilitumika wakaweza kutufikisha hapa tulikofika. Na sisi pia tutumie hekima hizo hizo za wazee wetu kuwalea watoto wetu, ila ukiwa na hasira, ukiwa kama mzazi, tujitahidi sana kuzuia hasira zetu. Ni hilo tu kaka.
Kwa majina yangu naitwa Amina Adamu Mmasi, ni mwenyekiti mstaafu wa kipindi kimoja au viwili vilivyopita nyuma. Hili ni eneo langu la uongozi, na unajua ukishakuwa kiongozi, hata ukistaafu ina maana hujamaliza uongozi. Ndio. Nilichokiona hapa jana, kwanza niliwakuta wakina mama wana uchungu sana. Hata mimi mwenyewe nilifadhaika sana. Lakini kwa bahati ya Mungu nadhani mwenyekiti wetu wa mtaa alitumia busara. Cha kwanza alijaribu kumhifadhi yule mama mpaka usalama ulivyofika, kwa sababu laiti angelionekana kwa hasira za kina mama waliokuweko hapa, wasingemwacha, wangemuua. Lakini ambacho mimi naamini ni kwamba kwa hawa mabinti zetu, wadada wengi wanapokuwa na stress kwenye maisha wanamalizia hasira zao kwa watoto. Nilichokisikia ni kwamba mtoto alikuwa hapendi kula. Sidhani kama sababu ya mtoto kutopenda kula inaweza ikasababisha mtu akapiga mtoto akamuua. Na kingine ni ile tabia ya mama kuwa na mkono mwepesi. Mtoto anakosea kitu kidogo, anampa adhabu kubwa kuliko lile kosa. Na nimesikia mtoto kapigwa na mwiko. Mwiko sio silaha ya kumpigia mtoto. Hata kama angelimchapa matako, mwiko sio kitu cha kupigia mtoto. Kwa sababu kuna labda fimbo au kuna kumfinya. Maana ni kweli kwamba hatulei bila kuchapa. Kuchapa mtoto ni sehemu ya maisha yetu. Lakini basi mtu aangalie sehemu ya kumpiga mtoto na aangalie kiwango cha adhabu. Kwa hiyo ile kumgonga na mwiko haikuwa nani hii, haikuwa adhabu inayomstahili mtoto. Kwa sababu tayari leo ameisababishia familia nzima matatizo. Kajisababishia yeye matatizo, kamsababishia mume matatizo, na kasababishia mtoto aliyemwacha matatizo, na kasababishia jamii nzima iliyozunguka hapa. Sasa hizi watu hawafanyi kazi, wamekuja hapa kushangaa, ni kwa sababu yake. Kwa hiyo mimi tu ninachotamani kusema ni kwamba hebu akina mama wajaribu kubadilika. Ndio.
Mimi nilichukua ile msaada wa kumchukua ile mtoto na kwa usafiri wa pikipiki, tukanyanyuka naye pale, tukawa tunamwaisha hospitali ili kusudi tumpatie huduma, aweze kupatiwa huduma ya matibabu, aweze. Tukaingia mapokezi, mtoto akapokelewa, manesi wakatuambia mwekeni hapo, tukaambia tutoke nje, manesi waweze kufanya ya kwao. Tukakaa pale kwenye benchi tunasubiria, hata dakika 3 haijaisha, manesi wanaturudia na kusema kwamba mtoto ameshafariki.
Inaelezwa kwamba jeshi la polisi tayari linafanya uchunguzi juu ya tukio hilo na tayari mwanamke huyo ameshikiliwa na jeshi hilo. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.